Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema mapambano Yerusalemu, na upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Nelson Leonard Zefania, na sote tutakuwa tukiangazia katika somo la juma hili kinaganaga katika kuangazia mapambano haya ambayo Yesu aliyapitia akiwa huku Yerusalemu. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana Nelson Zefania, karibu katika kutusomea fungu kuu, fungu letu la kukariri katika juma hili.
Naam. Naam, asante.
Karibu.
Katika somo letu la 9 lenye kichwa kinachosema mapambano Yerusalemu, somo letu au fungu letu kuu linatoka katika kile kitabu cha Marko sura ya 11 na ule mstari wa 25, nalo linasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Asante sana. Kimsingi katika somo hili tunaangazia juu ya mapambano ambayo Yesu aliyapitia hapo Yerusalemu. Na tunaona mapambano karibia 6 ambayo Yesu anakutana nayo na hawa viongozi wa kidini. Na malengo yao yalikuwa ni kumfadhaisha huyu Yesu, yalikuwa ni kumnyanyasa na kumfanya huduma yake ihafifishwe, na zaidi zaidi walihitaji kumshinda. Lakini jambo zuri ambalo linashangaza ni kwamba wanashindwa kufanya chochote kati ya hivyo. Yaani wanajaribu kumfadhaisha lakini wanashindwa, wanajaribu kuhafifisha huduma yake lakini wanashindwa, lakini hatimaye wanajaribu kumshinda lakini wanashindwa. Na hivi ndivyo itakavyokuwa hata kwa wale watu ambao wanamtumaini Mungu.
Amen, amen.
Jambo zuri zaidi au jambo linalovutia sana katika kujifunza somo hili ni kugundua ni nini ambacho hasa kilikuwa kinawafanya wampinge, kilikuwa kinawafanya wamfadhaishe. Na jambo zuri zaidi ni kugundua ni kwa nini aliwashinda au aliwashindaje. Tukianza na mada mojawapo hapa inayosema kuingia kwa ushindi, kuingia kwa ushindi. Ni kukaribishe Bwana Nelson. Karibu.
Naam, shukrani Mr. Tossy. Katika somo letu hili la 9 na kile kipengele cha siku ya Jumapili tunaangalia habari ya kuingia kwa ushindi. Na ukiangalia katika lesoni yetu ambayo tumekuwa tukijifunza mbele pale katika ukurasa wa kwanza kabisa wa somo letu la 9 utakutana na picha ambayo inamuonyesha Masihi ambaye ni Yesu Kristo akiwa amepanda juu ya mwanapunda, na wako watu wengi ambao wamemzunguka wakiwa wanashangilia, wakiwa na matawi ya mitende, wakiwa na shauku kubwa kumwona mfalme anaingia katika jiji la Yerusalem. Na somo hili linajaribu kuangalia, angalia maneno yake linasema kuingia kwa ushindi, na somo kuu linasema mapambano Yerusalem. Na tunajua kabisa ya kwamba katika maisha yoyote yale tunapolisikia neno pambano lipo, tunapata matumaini ya kwamba ushindi upo. Na nani ambaye atakuwa mshindi ndiko tunakuja kuangalia katika somo letu la Jumapili ambalo linamtangaza Yesu Kristo kama mshindi wa mapambano ambayo yalikuwa yakiendelea katika mvutano uliokuwepo baina ya Yesu Kristo pamoja na Mafarisayo. Ukiangalia vizuri utakuja kugundua ya kwamba Mafarisayo walikuwa ni watu ambao waliamini katika vitabu vitano vya Musa. Walikuwa ni watu ambao wamekwenda shule na wamesoma habari ya sheria vizuri kabisa. Kwa hiyo walikuwa wakitafuta namna ya kuweza kumprove Yesu wrong, yani kujaribu kuonyesha ukosefu wa Yesu Kristo na hivyo basi kuweza kukwamisha mission yake. Lakini katika safari ya Yesu Kristo, katika kila swali waliokuwa wakimuuliza, tunaona ya kwamba Yesu alikuwa akitumia hekima ya uungu wake katika kutoa majibu ambayo yako sahihi. Sasa katika hili somo la Jumapili linalosema kuingia kwa ushindi, tunakuja kukutana na hoja mbili ambazo zina prove au zinathibitisha unabii ambao ulikuwa umetajwa na Zekaria katika kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 9 na ule wa 10. Ilijaribu kuelezea namna ambavyo Masihi wa Bwana ataingia katika mji wa Yerusalem akiwa amepanda juu ya mwanapunda. Lakini pia ilijaribu kuongelea habari ya Yesu kuingia katika mji wa Yerusalem kupitia katika lango la mashariki. Tufikirie kwa pamoja ya kwamba Mafarisayo walihitaji Yesu aweze kuthibitika ya kwamba sio Masihi wa Bwana. Lakini vipengele vyote ambavyo Yesu alikuwa akivifuata vilikuwa vinadhihirisha moja kwa moja unabii ya kwamba yeye ndiye ambaye aliagizwa kutoka mbinguni. Na wazo kuu ambalo tunalipata katika siku hii, tunajaribu kuangalia jiografia ya mji wa Yerusalemu. Ulikuwa ni mji ambao nimejaribu kuangalia hapa, ulikuwa ni mji ambao una futi karibia 2400 ambazo ni sawa na mita 740 ambazo ni sawa na ekari 250. Eneo kubwa ambalo lilikuwa limejaa mji wa Yerusalem lilikuwa ni jengo la hekalu la mji wa Yerusalem. Na unabii wa Zekaria unasema ya kwamba yeye Masihi wa Bwana atakapoingia katika mji atapitia katika lango la mashariki, lakini atakuwa amepanda juu ya mwanapunda. Sasa nikawaza Mr. Tossy ya kwamba ni kwa nini Yesu aliingia kwa ushindi katika mji wa Yerusalem. Wakati tunapomwona anaingia, hatumuoni kama anaingia na Mercedes Benz pale. Hatumuoni kama anaingia na farasi wa kifahari, bali amepanda juu ya mwanapunda, ambapo mwanapunda alikuwa akitafsiriwa kana kwamba ni mnyama mdhaifu sana, mnyama wa hali ya chini, mnyama ambaye mtu yoyote alikuwa na uwezo wa kumiliki. Lakini Yesu kwa kutambua umuhimu wa unyenyekevu katika safari ya imani na safari ya ushindi, anapokuwa akiingia katika mji wa Yerusalem, anachagua mwanapunda ndiye apande juu yake, akionyesha thamani ya kile kitu ambacho ni kidhaifu Yesu anapokuwa yuko juu yake. Yaani yule punda alikuwa akishangiliwa kwa matawi, watu wakifurahia, lakini alikuwa ni kitu ambacho ni cha thamani ya chini. Kilichomfanya punda ashangiliwe zaidi ilikuwa ni yule aliyekuwa juu yake ambaye ni Yesu Kristo. Hii inatupatia changamoto wa Kristo wa leo. Haijalishi Mungu ametuweka katika hali gani, tunapokuwa tukihitaji kuishi maisha ya kuweza kumpendeza Mungu katika jamii yetu, ni lazima tukubali kuubeba unyenyekevu, kuacha yale yote ambayo kwetu tunaona ya kwamba ni ya thamani, ila kukubali kujishusha katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana Bwana Nelson, umeeleza kinaganaga na nimefurahi namna ambavyo umeeleza.
Amen.
Lakini kuna mada nyingine hapa inayosema ni nani aliyekupatia mamlaka haya?
Mm.
Hili ni swali ambalo Yesu anaulizwa.
Mm.
Na aliulizwa na nani? Aliulizwa na viongozi wa kidini kipindi hicho.
Mm.
Tunamwona siku moja baada ya Yesu kutakasa hekalu, hawa viongozi wa kidini wanakuja wanamuuliza kwamba ni nani amekupa mamlaka ya kufanya mambo kama haya?
Mm. Mm.
Na Yesu akielewa mtego wao, kwa sababu wao walikuwa wanategemea majibu mawili.
Mm.
Kama akisema amepewa hayo mamlaka kutoka kwa Mungu,
Mm.
wangemdhihaki na kumfokea kwamba wewe uwezaje kusema maneno kama haya, wewe mtoto wa seremala usiye maskini kwanza, unawezaje kusema haya mamlaka umetoa kwa Mungu?
Mtoto wa seremala. Mm. Mm.
Kwa sababu iliaminika kipindi hicho kwamba ili uweze kupata mafunuo kutoka kwa Mungu ni lazima uwe tajiri.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata ilipoaminika kwamba Yesu atazaliwa na bikira, wale matajiri wakaanza kuambia mabinti zao, jamani mjitunze, mfanye yani vitu kama hivyo.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo walitegemea jibu hilo la kwanza kwamba wangemwambia wewe unawezaje kusema maneno kama hayo, mtoto wa seremala usiye na chochote.
Mm. Mm.
Lakini kama angejibu kwamba nimepewa haya mamlaka na wanadamu, wangemfukuza kama mpumbavu.
Mm. Mm. Kwa maana mamlaka ya mwanadamu basi si kitu.
Nimependa lugha ambayo imetumika hapa kwenye lesoni kwamba wangemfukuza kama mpumbavu.
Kama mpumbavu.
Kwa hiyo Yesu, I say, unajua unapokuwa na Mungu ndani yako, Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, utakuwa na hekima.
Mm. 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 Ni kweli.
Yesu baada ya kutambua hayo na kutambua mtego wao, ghafla akageuza swali.
Mm. Mm.
Akawauliza, nani nahitaji kuwauliza kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu au kwa wanadamu?
Mm.
Na wao wakasita, wakagundua huo ni mtego.
Mm.
Wakisema kwamba ulitoka kwa Mungu, atawauliza kwa nini hamkuuamini au kwa nini hamkuusadiki?
Mm.
Lakini wakisema kama ulitoka kwa wanadamu, basi watu wote wangewapiga mawe.
Mm. Kwa sababu walikuwa wakimwamini Yohana Mbatizaji ya kwamba ni nabii wa Bwana.
Aha, ya.
Mm.
Kwa hiyo wakaona suluhisho mojawapo la kufanya hapa ni kusema hatujui.
Hatujui.
Wakadanganya uongo.
Ambao walikuwa ni uongo.
Na Yesu mwenyewe akasema kama hamjui, siwezi kuwajibu watu ambao hawajui hata juu ya ubatizo wa Yohana.
Mm. Sawa.
Na mwisho kabisa mwa hili Yesu anatoa kauli, anatoa mfano ambao unasimulia juu ya yule tajiri aliyekuwa na shamba lake, amelipanda vizuri, lakini akatuma Wasimamizi, lakini walipofika wale watumishi wakawaua na hatimaye wakamuua mwanaye mpendwa.
Mm. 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 Mm.
Na tunaambiwa juu ya hukumu juu yao kwamba atakapokuja mwenye shamba atawaumiza. Sisi wanadamu tumewekwa katika shamba la Mungu. Tunapewa mafundisho na maonyo mbalimbali kupitia neno la Mungu. Kama tutayadharau na tutayaona hayana maana, hakika hukumu itakuja.
Mm. Ni kweli.
Hili lilikuwa hata kwa wale viongozi wa dini wa kipindi kile.
Mm.
Walikuwa wanapokea manabii lakini wanawaangamiza, na akaja Yesu naye wakamwangamiza.
Mm. Mm.
Hakika hatimaye hukumu itakuwepo.
Mm.
Twende katika mada nyingine inayosema wajibu wa duniani na matokeo ya mbinguni. Kwa ufupi, karibu sana.
Naam, katika somo linalosema wajibu wa duniani na matokeo ya mbinguni ni mwendelezo wa uchokozi ambao Mafarisayo walikuwa wakiuleta kwa mkombozi wetu Yesu Kristo kwa maswali mbalimbali. Na tunaona ya kwamba viongozi wa kidini waliokuwa wakijaribu kumshitaki Yesu katika baadhi ya mambo, wakawa wanaona ya kwamba kila wanapokuwa wakijaribu kuleta mashitaka fulani, basi Yesu alikuwa akinyanyuka na hekima ya Yesu ilionekana kuwa kubwa kuliko ya kwao. Basi wakaona ya kwamba njia ya pekee ambayo itamfanya Yesu aweze kuaminika ya kwamba anapinga serikali ya kipindi kile itakuwa ndiyo njia pekee ambayo itamwangamiza Yesu. Kumbuka ya kwamba walikuwa chini ya serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa ni serikali ambayo ikitokea mtu yoyote akaonekana ya kwamba ana intention ya kupinga uongozi, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kwa hiyo wakawa wanatafuta sababu mbele ya hadhara ya kujaribu kumweka Yesu katika mtego wa kuonekana ya kwamba anampinga Kaisari ambaye alikuwa ndiye kiongozi mkuu wa serikali ile. Ndipo Mafarisayo wanamwendea Yesu, wanapofika wanamwambia Yesu ya kwamba je, ni sahihi kulipa kodi kwa Kaisari? Kwa sababu walijua ya kwamba kama huyu anajiita ni Masihi, maana yake atakuwa ni mtetezi wa wale wanadamu walikuwa wanaishi pale. Na wale watu wanalipa kodi na kodi zinawaumiza. Kwa hiyo kama kweli angehitaji kujifunua kama Masihi na kuwatetea wale watu, angewaambia ya kwamba sio sahihi kulipa nini? Kodi kwa Kaisari. Lakini Yesu wakati anaulizwa wale maswali, kwa sababu sio mwanadamu, ni Mungu, akatambua mawazo yao. Ndipo hekima ikamuongoza Yesu kujibu, na akaamua kujibu katika hekima ambayo ilikuwa ni ya utulivu mkubwa kuliko kawaida. Siku zote mtu mwenye neema ya Mungu na mtu mwenye roho wa Mungu siku zote anapokuwa akiulizwa maswali ya uchokozi huwa hakurupuki katika kujibu, bali anaangalia namna njema ambayo itaweza kumtukuza Mungu, lakini pia kuweza kuwatafutia wale watu ukombozi na wokovu wa maisha yao. Kwa hiyo Yesu anaomba shilingi, na anapopewa ile shilingi anaitazama, anawauliza, katika hii shilingi kuna picha ya nani? Wanamjibu wenyewe ya kwamba ni picha ya Kaisari. Ndipo Yesu anawaambia, mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari na vya Mungu vilivyo vya Mungu. Katika kusema hivi, Yesu alikuwa akijaribu kuonyesha namna ambavyo tuna wajibu wa kufanya baadhi ya vitu duniani, lakini ikifika katika wakati ambapo Mungu anawekwa katika hayo maswala, ni lazima tumchague Mungu kuliko maswala yetu binafsi. Kwa hiyo Yesu anawaambia ya kwamba mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari na Mungu vilivyo vya Mungu. Maana yake ni nini? Akawa amekwepa mtego wao wa kutaka kumfanya Yesu akatae kulipa kodi ambayo ilikuwa ni sheria za nchi, bali akawaambia ya kwamba mnapaswa kufanya kazi na ile kodi ambayo mtakuwa mmeipata mnapaswa kuirudisha kwa Kaisari kwa maana inamuhusu, lakini Mungu lazima aendelee kubaki na nafasi yake. Maana yake ni nini? Kulipa kodi kwa Kaisari hakuondoi utukufu wowote wa mwanadamu katika kumwabudu Mungu wake. Ndivyo ilivyo hata katika jamii zetu za leo. Kuna kodi ambayo tunailipa kwa serikali. Ile kodi inasaidia katika maendeleo mbalimbali katika jamii. Yesu anapokuja kuzungumza na sisi ambao ndio kanisa lake la leo, anatuambia ya kwamba fanyeni kazi, ikiwa ni kodi mlipe, lakini utukufu wa Mungu usiondoke katika maisha yenu. Kutafuta pesa, kutafuta mishahara katika ajira kusije kukaondoa nafasi ya Mungu katika maisha yenu. Yaani fanyeni kazi, lakini Mungu mmwachie nafasi yake kama Mungu, kwa maana anastahili sifa, utukufu pamoja na heshima yote.
Asante sana, asante sana Bwana Nelson. Mungu akubariki.
Amen.
Kuna kisa hapa ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza sana kipindi cha Yesu hapa duniani.
Mm. Mm.
Na Waswahili wa leo wangesema Yesu alikuwa amechafukwa siku hiyo.
Mm.
Wakitoka
Mm.
Bethania walipita mahali ambapo kulikuwa na mashamba.
Mm. Mm.
Na jambo zuri ambalo ninalipenda kwenye hizi tamaduni za awali ni kwamba ilikuwa ukipita kwenye shamba la mtu na ukakutana na mti ambao una matunda au ukakutana na mmea wowote una matunda alafu una njaa, ilibidi ungeweza kuchuma tunda ule upoze njaa yako na hakuna ambaye angekushtaki.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa Yesu anapita kwenye shamba la watu na akakutana na mti ambao uliitwa mtini.
Mm. Mm.
Najua wengi wanafahamu matunda ya matini.
Mm.
Akakutana na mti huo, na alipotazama huu mti ili achume tunda, na huku akiwa na wanafunzi wake, na wameuona mti kwa mbali na wakaukaribia.
Mm.
Walipofika kwa mbali ulikuwa mzuri sana, umemea majani safi kabisa, ukiwa unatia moyo kwamba kuna matunda, lakini wanapofika wanaona hakuna asubuhi katika mti ule.
Mm. Kuna matunda ndani yake. Mm.
Yesu anakasirika na kuambia mtini ule kwamba umelaaniwa, na anaondoka hapo.
Mm.
Jambo la kushangaza ni kwamba kesho yake wanapokuja na wanafunzi wake, wakifika hapo wanaona mtini umekauka, kuanzia mizizi hata juu yote imefanyaje?
Mm. Mm. Kuanzia mizizi. Mm. Imekauka.
Jambo ambalo liliwashangaza.
Mm.
Na nikichukua huo mfano wa mtini na kwa sisi wa Kristo, huenda tunaonekana wazuri sana mbele za watu, huenda tunaonekana tunapendeza sana tunavyoangaliwa kwa nje, lakini ndani tumeoza, ndani hatufai, ndani hatuna chochote.
Mm. Ni kweli. Mm.
Yaani neno la Mungu halipo kabisa ndani yetu.
Mm.
Yawezekana tumekuwa waimbaji, tunaimba vizuri, tunaonekana tuko safi kabisa mbele za watu, lakini ndani yetu hatuna chochote tulicho nacho, hatuna neno la Mungu.
Mm.
Nikusii usiwe kama mtini, na ukiwa kama mtini siku moja utanyauka. Lakini jambo la kushangaza zaidi, wanafunzi wakidhani ameishia hapo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Yesu alikuwa amechafukwa.
Mm. Mm.
Anaingia hekaluni, anakuta wanauza vitu, yani nyumba ya Mungu imekuwa sehemu ya biashara, imekuwa mnadani, imekuwa sehemu ya gurio.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Anakasirika na kuambia, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya ibada, ni kwa nini mmeifanya kuwa sehemu ya biashara?
Mm. Mm.
Nyumba ya Mungu itabaki kuwa nyumba ya Mungu, na tusifanyie mzaa nyumba ya Mungu au kufanya yale mambo ambayo tunadhani yanatufurahisha sisi wenyewe.
Amen. Amina. Lakini hapo pia ukiangalia katika somo hili ni moja kati ya masomo mazuri kabisa ambayo yanabeba maana halisi ya ujio wa Yesu katika ulimwengu huu, kwa sababu moja kati ya malengo ya Yesu kuja, licha ya kutukomboa kutoka katika dhambi, lakini alikuja kutuonyesha namna ya kulisafisha hekalu na kulifanya liweze kufaa kwa ajili ya matumizi ya ibada.
Naam.
Ukiangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 56 na ule mstari wa 7, utakuja kugundua ya kwamba Yesu wakati anaingia ndani ya hekalu alikuta watu wanafanya biashara, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinauzwa pale ilikuwa ni mifugo ambayo ilitumika kwa ajili ya kafara ndani ya hekalu, lakini ikaja kuondoa utakatifu wa ibada. Yani watu wakawa wanaenda pale kwa ajili ya biashara, na ile maana ya kwamba hekalu ni sehemu ya ibada takatifu ikawa imefanya nini?
Nimekwisha.
Imeondoka. Kwa hiyo Yesu anapofika kuna mambo anayafanya kwa mfululizo. Cha kwanza Yesu anachokifanya ni kujaribu kuondoa vitu visivyoruhusiwa ndani ya hekalu, na akinukuu maneno ya kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 7 ambayo inaelekeza ya kwamba hekaluni ni mahali pasafi, ni mahali patakatifu kwa ajili ya ibada. Lakini ananukuu pia kitabu cha Yeremia sura ya 7 na mstari wa 11, anamwambia kwamba nyumba ya baba yangu mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa maana hiyo basi Yesu anajaribu kufanya mkakati wa kuondoa vitu visivyohusika au visivyotakiwa ndani ya nini? Ndani ya hekalu. Lakini mara baada ya kuviondoa tunaona Yesu analitakasa hekalu, yani kulifanya lifae kwa ajili ya ibada. Sasa nikawaza Mr. Tossy hapa, katika siku moja Yesu anafanya matukio mawili ambayo ni yanafanana lakini ni tofauti. Anakutana na mtini ambao umechanua vizuri, unavutia, na anaposogelea aone matunda anakuta matunda hamna, anaulaani mtini.
Hamna.
Anapofika ndani ya hekalu anakuta limechafuka. Yesu halaani hekalu, ila anaamua kuondoa visivyoruhusiwa na anaamua kulitakasa hekalu. Sasa nikawaza ni kwa nini Yesu anafanya jambo la namna hii. Nikagundua mambo haya yafuatayo, ya kwamba Yesu alipofika kwenye mtini aliuona mtini unavutia sana. Maana yake ni kwamba ukiutazama mtini for the first sight utagundua ya kwamba huu mtini ni bora na unafaa sana, lakini ndani yake hakuna matunda.
Na hakuna kitu ambacho Kristo anakichukia kwenye maisha yetu kama Wakristo kama kitu ambacho kinaitwa unafiki. Yaani ninaonekana ya kwamba ninafaa, ya kwamba jamii inaweza ikapata jambo fulani katika maisha yangu. Wananiona kwamba mimi ni msabato safi, niko vizuri. Anapokuja kwangu anaweza akapata tumaini, anaweza akapata nguvu ya kusogelea msalaba, lakini akifika kwangu ananikuta sio chochote. Kristo anachukia sana watu wa namna hiyo. Lakini anapofika kwenye hekalu, hata wewe ukifika unaona kabisa limechafuka. Yaani maana yake ni kwamba halijajificha. Ukifika unaona kabisa kwamba kuna uchafu. Hapo ndipo Yesu anaanza mission yake ya kuondoa uchafu na kuweza kulitakasa hekalu. Katika maisha yetu ya Ukristo tunapaswa tupambane zaidi kurekebisha utu wetu wa ndani. Tunapomwendea Bwana ni lazima tujifunue wazi. Yaani namwambia Bwana, uhalisia wangu uko hivi, mimi ni mchafu, mimi ni mzinzi, mimi ni muongo, mimi ni msengenyaji. Ninajifunua wazi mbele zako, ninaomba unitakase. Tunahitaji kutakaswa na Kristo. Hivyo basi tunapomwendea tupaswi kuficha dhambi, kwa maana maandiko yanasema mambo yote hata ya siri Kristo anayafahamu. Tunapomwendea Bwana hata angalia muonekano wangu wa nje, ya kwamba watu wananiona ya kwamba mimi ni msafi. Hapana, bali anapokuangalia ndani anajua kila kitu kukuhusu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunajifunza katika mfano huu wa hekalu pamoja na mtini ni kwamba sisi ni mbegu bora ambayo huenda tutakuwa tukianguka katika dhambi na uovu, bado matumaini yetu yabaki katika kumwendea Bwana na kumwambia Bwana, sisi ni wachafu, tunaomba ututakase ili kwamba tuendelee kudumu katika haki ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Barikiwa sana Mr. Nelson Zefania. Labda nikuulize swali moja. Amri kuu ni ipi?
Amina, nashukuru umeuliza vizuri kama Farisayo mmoja mwaminifu sana. Yesu pia aliulizwa na Mafarisayo ili swali katika kitabu cha Marko sura ya 11. Akaulizwa amri kuu ni ipi? Na target ya Mafarisayo ilikuwa ni moja tu, Mr. Tossy, ya kwamba walihitaji Yesu achague amri yoyote kati ya zile 10. Alafu baadaye waje waraizi na hoja ya kwamba huyu amechagua hii, maana yake zingine amefanya nini?
Ameziacha
Amezikanyaga. Lakini Yesu alitambua, kwa maana yeye ndiye aliyeshiriki katika kuzitoa zile amri 10. Tunamsoma Yesu kana kwamba ni nafsi ya pili ya uungu, ambako tunasema ya kwamba Mungu anapofanya kazi yake mara nyingi wanafanya katika umoja, kwa maana ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa hiyo Yesu akafahamu, na walipomuuliza ya kwamba amri kuu ni ipi, ndipo Yesu anawajibu kwa kuambia amri kuu ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini Yesu anaona kana kwamba yani hii haitoshi, ili niwaongoe zaidi, msiishie kumpenda Mungu tu, bali na kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
zote.
Kwa hiyo Yesu anawapatia double chance, licha ya kwamba walikuwa wamemuuliza swali moja ya kwamba mkiishia kumpenda Mungu tu kama amri kuu, basi huenda msiokolewe, lakini bado mna jukumu lingine la kuwapenda jirani zenu kama mnavyojipenda wenyewe. Na lilikuwa ni neno ambalo Yesu analisema kwa makanisa hata ya sasa, ya kwamba nikionekana ya kwamba mimi ni mtu ambaye ninampenda Mungu au ni mtu ambaye ninapenda masuala ya ibada, lakini ndani ya moyo wangu ninawatazama washiriki wenzangu kana kwamba hawafai, basi hata mimi ni moja kati ya mpagani aliyepiga makeup ya Kikristo na huenda nisiokolewe. Kwa maana hiyo tunapokuwa tukifanya jitihada ya kumwendea Mungu na kujitahidi kumpendeza Bwana, ni lazima tujue ya kwamba hata wanadamu wenzetu wameumbwa ili kwamba tuweze kuonyesha utukufu wa Bwana kupitia katika maisha matakatifu pamoja nao.
Amen. Tunapomaliza kabisa, kuna nukuu hapa nahitaji kuisoma, inasema tendo la Kristo la kulaani mti alioumba kwa uweza wake mwenyewe husimama kama onyo kwa makanisa na kwa Wakristo wote. Hakuna anayeweza kuishi kwa sheria ya Mungu bila kuwahudumia wengine. Kuna watu wengi ambao hawaishi maisha ya Kristo ya fadhili yasiyo na ubinafsi. Wengine ambao wanadhani kuwa Wakristo wazuri hawajui utumishi wa Mungu unamaanisha nini. Wanapanga na kujifunza kwa ajili ya kujifurahisha wao wenyewe. Wanatenda tu kwa kurejelea nafsi zao. Muda ni wa thamani yote ya maisha yao. Muda ni wa thamani kwao ikiwa tu wanaweza kujinufaisha wenyewe. Katika mambo yote ya maisha yao, hili ndilo kusudi lao, si kwa ajili ya wengine, bali wanajihudumia wao wenyewe. Mungu aliwaumba ili waishi duniani ambapo huduma isiyo ya kibinadamu ilipaswa kufanyika.
Amen.
Mungu anahitaji tufanye zaidi ya vile ambavyo tunajihudumia wenyewe. Na hili ndilo somo kubwa ambalo Mungu alihitaji tujifunze.
Amina.
Kwa kumaliza kabisa, tunapofunga somo letu hili, Mr. Zefania, una neno lolote fupi, sentensi moja tu wakati tunafunga kipindi hiki?
Naam. Namshukuru Bwana kwa sababu katika pambano lake lolote amewashirikisha wanadamu pia kupambana pamoja naye. Na lengo kubwa la Bwana kutushirikisha katika pambano dhidi ya wema na uovu sio kwamba tumsaidie kupambana, bali sisi wenyewe tutumike kama njia sahihi ya kudhihirisha ushindi wake katika pambano. Kwa hiyo Bwana ametuweka kama mtini ili kwamba tuweze kuwa faida kwa ajili ya wengine.
Amen.
Kwa ile neema ndogo ambayo Bwana atakuwa amenipatia kwenye maisha yangu ili nidhihirishe upendo wa Mungu, ni lazima nishiriki ile neema na jamii inayonizunguka ili pambano litakapokamilika tufikie na kusema ile kauli ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, lakini na wengine nimewasogeza karibu na msalaba wa Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.
Amen.
Kama unafurahishwa na vipindi hivi, kumbuka kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Pia Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, uliye mfalme wa amani, asante kwa sababu umeendelea kudhihirisha mapenzi yako makuu katika maisha yetu. Neema yako iendelee kudumu kwa pamoja nasi katika haya yote ambayo tumejifunza. Bwana wetu na mfalme wetu wa amani, tunakusia kwamba Roho wako Mtakatifu akayafanye yaweze kuwa na sehemu kubwa na nafasi katika ukombozi wa maisha yetu. Tufanye tuweze kuwa baraka kwa ajili ya wengine, lakini zaidi ya yote Bwana, tuandae kwa ajili ya uzima wako wa milele. Neema yako idumu pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.